Naam, mtazamaji, sasa ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba ndani ya muungano wa Azimio la Umoja kuna wasaliti ambao wameweza kujitokeza moja kwa moja, na tukianza moja kwa moja tuliweza kushuhudia yule ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, namzungumzia Esther Passaris, ambapo pia tumeweza kushuhudia siku ya leo ameweza kuhudhuria maombi ya Kenya Kwanza ambayo imefanyika kule Nairobi. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea na kutoka kwake kwa matamshi yake Esther Passaris ni kwamba anashangaa mbona Raila Amolo Odinga hakuweza kuhudhuria maombi ya leo, akisema kwamba maombi hayo yangefaa kuhudhuriwa na viongozi wote. Hii ni ishara kwamba Esther Passaris ameweza kugura muungano wa Azimio la Umoja na nina maana kwamba atakuwa anaendelea kufanya kazi na muungano wa Kenya Kwanza. Lakini wengi wa wachambuzi wanasema kwamba kila mtu ako na uamuzi wake na basi mtu hafai kuweza kulazimishwa kufuata mtu mwingine, kwani kama Esther Passaris ameamua kuweza kufanya kazi na muungano wa Kenya Kwanza, basi hakuna mtu ambaye anafaa kumzuia, na yeye kama mwanasiasa anafaa kufanya uchaguzi wake ama uamuzi wake yeye mwenyewe kibinafsi ili kuweza kuchukua mwelekeo mzuri. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Esther Passaris ambaye amefunguka na kusema kwamba siku ya leo aliweza kutarajia ama alikuwa anatarajia Raila Amolo Odinga pia aweze kuhudhuria maombi kule maeneo ya Nairobi, ya maeneo maombi ambayo iliweza kuwaleta pamoja viongozi wa Kenya Kwanza na viongozi wengine wa Azimio la Umoja. Nipatie maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.